Uliokuwa umetengenezwa dhidi ya wana wa Israeli, alichukua hatua. Na alipochukua hatua, ule mpango uliahirishwa, haukuendelea, ulifutwa kabisa ule mpango. Na ulipofutwa kabisa ule mpango, lakini Mordekai alitoka mahali alipokuwa akapandishwa cheo, lakini aliyekusudia kuwatenda mabaya aliangamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapojua Mungu anakubadilishia maisha, unapojua Mungu anakupeleka hatua nyingine. Daniel anasema kwamba alikuwa akisoma vitabu, aliposoma vitabu lakini alijua, akachukua hatua ya kuomba kila siku mara tatu, akipiga magoti, akiomba, akimtafuta Mungu. Na alifungua madirisha kuelekea yale madirisha kuelekea Yerusalemu, akayaacha yakawa wazi. Kwa hiyo akawa anaomba kwa siku mara tatu, anaongea na Mungu wake. Lakini Mungu alimsemesha vitu vingi sana. Lakini adui pia alitengeneza mkakati wa kutaka kummaliza Danieli kwa kumtupa kwenye tundu la simba waliokuwa na njaa, ambao hawakupewa chakula, kwamba mtu atakayekwenda kinyume atatupwa hapo. Lakini Mungu tunamuona amlinda Danieli kwenye lile tundu la simba dhidi ya wachongezi wake, dhidi ya watu waliokuwa wamemchukia. Lakini Mungu alichokifanya, alimuinua tena Danieli katika utawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona pia maadui wa Danieli, wakati mfalme amesema wale waliokuwa wameleta maneno dhidi ya Danieli, sasa hebu na wao sasa watupwe tuone kama kitaendelea kilichoendelea kwa Danieli. Biblia inasema wale watu hawakufika chini, simba waliwala juu juu, waliliwa juu kwa juu, hakuna aliyegusa chini. Nini? Unapojua na kuchukua hatua, Mungu lazima kutoe mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, unajua kwa nini umeokoka? Unajua kwa nini uko hapa? Kwa hiyo usipojua kwa nini unaabudu, kwa nini unakwenda kanisani, kwa nini umeokoka, huwezi kubadilishiwa maisha mengine mpaka utakapojua. Haleluya. Haleluya. Mpaka utakapojua, kwa sababu Yesu amekuita. Je, amekuita ukae? Bwana Yesu asifiwe. Amekuita ukae? Mashirika mbalimbali yaliyopo yanapotaka kuajiri watu, wanapokupeleka kwenye kampuni yao, unaenda kufanya interview kulingana na kile ulichokifanya. Lakini pia wakikuandikisha kwamba wewe ndio mfanyakazi wao, nafikiri hawatapendezwa sana wakikuta umekaa haufanyi vile mkataba mlivyokubaliana, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hawatafurahia na hutafanya kama vile jinsi mlivyokubaliana, uwe na uhakika kwamba mtaachana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Majeshi, jeshi la polisi, tuzungumze kwa ujumla majeshi, kwamba anapokwenda mtu jeshini anajua kabisa kwamba nakwenda jeshini kuna nini. Mnaingia mkataba, unakubali, unapokubaliana kuna mambo unayopaswa kuyafanya. Sio tu umeenda tu, kuna jambo unatakiwa kulifanya. Sasa wewe umeitwa na umeitika, maana yake umeitwa na umemfahamu Mungu, umeokoka. Lakini ili Mungu akubadilishie maisha, kuna hatua lazima uzichukue. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu andika hapo juu, tukumbushane kidogo gharama za kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Gharama za kuwa mwanafunzi wa Yesu. Yesu alilipa gharama. Kwanza aliyeanza kulipa gharama ni Yesu, kabla wewe hujalipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alianza kulipa gharama ili akupate wewe. Kwa hiyo kupatikana kwako tu ulipatikana kwa gharama. Baada ya kukubali kwamba Yesu Kristo alikuja kwa ajili yako, na wewe ukamkubali kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na wewe lazima ukubali kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukubali kulipa gharama ili uwe una matokeo mazuri na ili vitu vitokee juu ya maisha yako. Kulipa gharama, kuna mambo ambayo Mungu atakutaka uyaache, hata kama unayapenda kiasi gani, lazima uyaache kwa sababu unampenda Yesu. Haleluya. Haleluya. Kulipa gharama, kuna mahali upo lakini Mungu hataki uwepo, lazima utoke. Hiyo ni moja wapo ya kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu anakutafuta, wakati Mungu anataka kutengeneze ili umfae kwa matumizi yake, lazima ukubali kulipa gharama. Kubali kuachana na baadhi ya mambo, alafu kubali kuchukua vile Yesu anataka. Haleluya. Sasa ndipo sasa utakapokuwa unaishi duniani ukiwa ni mtu mwenye faida, hata maisha yako mwenyewe, maisha ya familia yako, yaani dunia, hata mapepo yatajua kabisa kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekubali kulipa gharama. Na kwa sababu amekubali kulipa gharama mbele za Mungu, kuna mambo amekubali kuacha kwa sababu ya Yesu Kristo aliyemwamini. Haleluya. Fikiri, Daniel aliamua kuomba mara 3 kwa siku, akipiga magoti akimtafuta Mungu. Kulikuwa kuna watu ambao angeweza kukaa nao na kupiga story, kuzungumza mambo ambayo hayana tija katika maisha yake. Lakini baada ya kujua akaona kwamba lazima mimi binafsi nichukue hatua ili nibadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili maisha yangu yatoke mahali nilipo, lazima mimi binafsi nichukue hatua, nijitenge mwenyewe, nihakikishe namtafuta Mungu mahali alipo na nifungue madirisha, hata kama sauti zitasikika, hata kama amepiga marufuku, haijalishi, lakini mimi lazima nilipe gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe lazima tulipe gharama. Kuna mambo nayapenda sana lakini hayakusaidii. Kuna mambo unayafanya lakini hayakusaidii. Kuna watu unakaa nao, unafanya mazungumzo nao lakini hawakusaidii. Zaidi sana wanakuweka mbali na Mungu. Lipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitenge nao tu. Waambie Bwana hapana. Hao wanasababisha upige mark time katika maisha yako ya wokovu pamoja na maisha ya kimwili. Kwa kuwa unapoendelea kukaa kwenye huo msimamo usio sahihi, hutakuwa kiroho wala hutakuwa kimwili. Hakuna kitakachotokea, kwa sababu kila wakati wanakushirikisha sumu ambayo inaua kila kitu ambacho kinapaswa kitokee katika maisha yako. Haleluya. Kubali. Yesu wakati ameamua anatafuta wanafunzi, alitembea, aliamua kulipa gharama yeye mwenyewe, aliamua kutembea, aliamua kuwatafuta kwenye maombi, aliwatafuta kwenye maombi. Baada ya kutafuta kwenye maombi, alipita sehemu mbalimbali, aliwaita. Nao waliokuwa wanaitwa walikuwa katikati ya watu wengi wenye makelele kwenye mambo mbalimbali. Nao walipoitwa walisikia sauti ya Yesu, wakasimama, wakaviacha walivyokuwa navyo, wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amua binafsi, amua kuchukua hatua, amua kubadilika. Nataka nikwambie, utakapochukua hatua, hao uliokuwa nao usipoamua kuachana nao hakuna kitu kitatokea. Lakini kama utaamua kuachana nao ili kusimama na msimamo wa Mungu, siku moja watakuja kwako, watasema kwa kweli imekuwaje kuwaje, mbona umefanikiwa hivi, Umetoka hapa ulipokuwa, mbona sisi bado tuko pale? Utawaambia kwa sababu niliamua kuchukua hatua. Haleluya. Biblia kama alivyozungumza wimbo walioimba akasema kwamba injili ni mateso. Injili lazima kuna vitu unavyovipenda vingine lazima uviache. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine unaowapenda lakini hao wanakumaliza. Na kama usipoangalia utapiga mark time. Amua kumtafuta Mungu. Haleluya. Haleluya. Mungu anataka watu strong. Mungu hawatumii watu dhaifu. Haleluya. Legelege hawatumii. Mungu anataka watu walioimarika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka kutengeneza watu ambao nao watu watatengeneza wengine, watawavusha, watawatoa mahali fulani watu waliokwama. Kama umekwama huwezi kumtoa mtu mwingine. Haleluya. Kama umekwama huwezi kumsaidia mtu. Kwa hiyo ili umsaidie mtu, hakikisha unakuwa strong. Hiyo strong unafanyaje sasa ili uwe imara? Lazima ujikane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu unaowapenda lazima utoke katikati yao. Kuna maisha fulani hivi unayapenda lazima uyakane, alafu kae na Mungu ili Mungu akuinue. Kinyume chake hutainuka. Wote soma Biblia, wote aliowainua Mungu alihakikisha aliwatengeneza mwenyewe, alihakikisha kwamba hawa sasa wanafaa kuwa vyombo na watasababisha watu wengine watoke kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yetu tunayoishi tumezungukwa na vitu vingi sana. Vitu vingi vinatuzunguka. Watu wengi wanatuzunguka. Maisha yanaonekana yana competition, yana mambo mengi sana hapa katikati. Yote yanamtafuta mwanadamu, yanamwelemea mwanadamu. Na usipokuwa mtafiti na usipokuwa unakaa na Mungu, unaweza ukachanganyikiwa hapo katikati. Na ukichanganyikiwa katikati, utaishi kama watu wa kawaida. Utaishi ovyo ovyo. Hutajua, utakuwa unaenda tu kanisani kusali kwa sababu hujui. Utakuwa unaenda unasali unatoka, unasali unatoka, na hiyo kuingia na kutoka haitakuletea mabadiliko, kwa sababu wewe pengine unasubiri tu kwamba siku kifa uende mbinguni. Lakini kama ni mtu ambaye unataka matokeo na unataka Mungu aonekane juu ya maisha yako, lakini juu ya maisha ya familia yako, juu ya ukoo wako, juu ya maisha yako ya kiroho mwenyewe, kwamba wewe ndiye unayepaswa kuwabadilisha wengine. Nataka nikwambie kwamba Mungu lazima akuinue tu. Haleluya. Haleluya. Na shetani anawaogopa sana watu wa namna hiyo, wanaofahamu, wanaojua. Lakini akijua hujui kwamba umekaa mahali lakini hujui, unaabudu mahali lakini hujui kwamba wewe ni nani, hujui. Wewe unaingia na kutoka, hakuna chochote unachokifanya, maana yake haumtishii chochote shetani. Shetani anaogopa sana watu wanaochukua hatua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua Danieli atachukua hatua, akatengeneza watu tayari mtaani, wamtengenezee kesi waipeleke kwa mfalme. Na walipompeleka kwa mfalme, kwa sababu Daniel alikuwa ni mtu wa Mungu, alimtafuta Mungu siku zote, hakutishwa kwamba atatupwa kwenye tundu la simba. Aliendelea kumtumaini Bwana na hakubadilisha msimamo aliokuwa nao juu ya kumjua Mungu. Aliamua kwamba kama simba watanila potelea pote, lakini ninachojua kwamba Mungu yuko juu ya kila kitu. Haleluya. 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 Kwa hiyo wachongezi wapo, na wale wachongezi kama hautakuwa na Mungu utachanganyikiwa katikati. Wasingiziaji wapo, na wale wasingiziaji wapo kwa sababu wanafanya kazi, na usipokuwa na Mungu utapotea katikati. Kitakachokufanya uendelee kwa sababu ya Mungu aliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Daniel, tunachokiona kwa Daniel, pamoja na kwamba walimchongea, pamoja na kwamba wakasema atupwe kwenye tundu la simba ambao wana njaa siku 7, yeye hakushtuka. Wale wachongezi wakamtupa Daniel, anakuwa nafikiri ameliwa, lakini Daniel simba walienda wakamnusa, wakamwacha, wakakaa kinyonge, Akasema sasa huyu ni nani? Mbona wamemleta Mungu mwenyewe? Hatuwezi kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuita. Nataka nikwambie kama wewe ni mwana wa Mungu, uko mahali unasema mimi namtumikia Mungu, ninamwamini Mungu aliye hai. Nataka nikwambie kwamba huruhusiwi kukaa bila kufanya chochote kinachohusiana kumgusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipokuwa akiwaita wanafunzi, sasa wanafunzi maana yake ni nini? Mwanafunzi si lazima amsikilize mwalimu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake mwalimu na mwanafunzi wanasikilizana. Kwa hiyo mwanafunzi anapaswa kusikiliza maelekezo ya mwalimu. Kama tunatengeneza kitu, maana yake walimu wanatengeneza watu watakao kuwa tena walimu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Walimu wanatengeneza tena watu watakao kuwa walimu wa watu wengine. Sasa wewe upo umeokoka kweli, lakini je, unaleta matokeo gani katika huo wokovu ulionao? Wengine unajua tumetoka sehemu mbalimbali kwenye wokovu. Mwingine alikuwa mlevi, mwingine alikuwa muongo, mwingine sijui alikuwa mchawi, mwingine alikuwa jambazi, mwingine sijui alikuwa mzinzi, sijui mwingine alikuwa na, kila mtu na tabia zake. Yaani hapa tumekusanyika, kila mtu alikuwa na tabia yake. Sasa tumetoka kwenye zile tabia, tunafanya nini? Haleluya. Haleluya. Mwana wa Mungu, chukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuita, nataka ufungue macho yako sasa, usikubali. Na hivyo hivyo ulivyo bado una nguvu, hakikisha nguvu zako unazitumia na unazifanyia kazi. Haleluya. Haleluya. Watu wakisema ruka, wewe hauruki. Siku inakuja utakaposema kwamba ningekuwa kijana kama yule ningeruka, lakini utakuwa umepoteza wakati. Haleluya. Hakikisha umri huo, hizo nguvu ambazo ulizo nazo na wokovu ambao Mungu amekuokoa, hakikisha shetani anajua umeokoka kweli. Anga ijue umeokoka, nchi ijue umeokoka, watu wanaokuzunguka wajue kwamba wewe ni mali ya Mungu kweli. Kama kulieleza habari za neno la Mungu utalieleza, maana umeitwa. Haleluya. Umetolewa mahali ambako kulikuwa kuna walevi, ulikuwa unakaa na walevi, ulikuwa haubiri chochote. Sasa wajue kabisa kwamba huyu mtu sio mtu wa kawaida tena. Wajifunze ili waweze kupona. Haleluya. Haleluya. Yesu alifanya hivyo, alitembea, alizunguka zunguka, akawaona wanafunzi, akawaita. Hebu tuangalie kile kitabu cha Marko sura ya kwanza, naomba usome hapo. Marko sura ya kwanza ule mstari wa 17 mpaka 20. Sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka ule wa 20.
Marko sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka 20. Neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, njooni mnifuate,
Yesu akawaambia, njooni mnifuate,
nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
nami nitawafanya kuwa wavuvi.
Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao. Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatembea, akawa anatembea sehemu ambako alikuwa anavua samaki, na alikuwa ametoka kwenye maombi ya kutafuta wanafunzi. Haleluya. Walipatikana kwa njia ya maombi, na anasema kwamba njooni mnifuate. Maana yake wanatoka kwenye kazi isiyokuwa na tija, wanaenda kwenye kazi yenye tija. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema njooni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mlikuwa mnavua samaki, sasa ninataka muwe wavuvi wa watu. Haleluya. Leo wewe umeokoka, ukimkuta mtu kule anafanya mabaya, kazi yako ni kumcheka. Ulishawahi kumshuhudia? Ulishawahi kumshuhudia? Kile unachokifanya kwa yule mtu ambaye hajaokoka ndicho Mungu alichokuita akakutuma ukafanye. Haleluya. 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 Mtazamo wako unapomtazama mtu asiyemjua Mungu Wakati Mungu amekuita na akakupa kazi ile uifanye, kwamba uhakikishe unawaambia watu habari njema, watoke kwenye mateso, watoke kwenye mahangaiko, watoke kwenye magonjwa, watoke kwenye utumwa wa dhambi. Lakini wewe mbona huambii? Mbona unawang'ong'a? Mbona unawasema vibaya? Umechukua hatua ambayo Mungu alikuitia. Yesu anasema akawaambia, njooni mnifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami leo ninageuza maisha yenu, mtakuwa wavuvi wa watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sasa baada ya Yesu kukuokoa, wewe umekuwa nini? Hebu jichunguze mwenyewe, umekuwa nini? Kweli unachokifanya ndicho Yesu alichokuitia? Haleluya. Haleluya. Yesu alichokuitia ndicho kinachotendeka. Lipa gharama. Kuna watu hawataki hata kushika Biblia, anatembea aonekane tu ameokoka, aonekane tu anatoka kanisani, anaificha. Yaani kuna mtu mwingine hata ukimsalimia Bwana Yesu asifiwe mbele za watu hataki. Hivi kweli wewe umeokoka unatania? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama kuna watu ulikuwa unakaa nao ambao walikuwa wabaya na wewe ulikuwa mbaya, lakini ukikatisha kati yao lazima umthibitishe Yesu kwamba Yesu amekuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale maisha ya zamani ya kwamba sasa nilishayaacha, sio yule tena, mimi ni mwingine, nina identity nyingine, mimi ni mpya, ninamtambulisha Yesu kwenu ambaye ameniita, na wewe njoo kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wanateseka mtaani, wanashindwa kufikiwa kwa sababu watu wamekuwa bado wanajichanganya na vitu vingine visivyofaa. Yesu anakuuliza, unachokifanya ndicho alichokuambia? Bwana Yesu asifiwe. Unachokifanya ndicho alichokuambia? Mimi nafikiri ukikutana na mtu ambaye hajaokoka mbele yako, ujue ni mtaji wako. Haleluya. Unapokutana na mtu ambaye hajamjua Kristo, ujue huo ni mtaji. Ona hiyo ni fursa. Anza kufanya kazi kwa mujibu wa neno la Mungu. Haleluya. Eleza habari ambazo Mungu anataka zielezwe, sio kuanza kupiga story zingine ambazo hazifai, lakini mueleze ukweli kwamba sasa Mungu anataka tumrudie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tumrudie. Yesu alikuwa anatumia gharama kubwa sana kutengeneza wanafunzi. Akatengeneza wanafunzi watakaowafanya wanafunzi wengine. Akafanya gharama kubwa sana kutengeneza walimu ili wakafikishe ujumbe, kwa sababu wakati huu tulio nao ni wakati wa mwisho sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu anataka ukufuate. Sasa sio kwenda na kukaa kanisani na kutoka. Unakaa na kutoka, maanake hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujui wajibu wako, hujui. Yaani sasa unakuwa ni mtu kama ni mtu ambaye sijui wa ajabu, kwa sababu hakuna unachokifanya, hakuna chochote, hushuhudii wala huombi wala huombei watu, wala hufanyi hufagii kanisani wala ufyeki kanisani wala hufanyi chochote, yaani hugusi chochote, yaani wala huimbi wala sijui ufanyeje, hata mchango wenyewe hata utoki. Yaani maana yake wewe upo tu ni kwa hasara. Unajua lazima hapa tutoke. Jamani, mnanisikia? Tutoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako hapa lazima tutoke. Wala usimuonee aibu, mwambie hapa lazima tutoke. Tusipotoka, yaani ni vitu tutakuwa ni watu fulani ambao tumedumaa. Unajua mahindi yaliyodumaa? Mnajua mahindi yaliyodumaa? Usikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jipige picha vile ulivyo. Jipige picha vile ulivyo. Alafu piga picha ya umri wako. Kama ni kijana, jipige picha vizuri. Kama ni mtu fulani wa level fulani, jipige picha. Hebu jiangalie kwamba hivi sasa mimi kweli nimefanya vya kutosha kama Mungu anavyotaka. Sasa ukitoka hapa moto wake. Haleluya. Ukitoka hapa moto wake. Kila mtu njoo kwa Yesu. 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 Nataka nikwambie kwamba utang'aa kama jua. Haleluya. Haleluya.
Watu wamesahau ahadi. Biblia inasema waongozao wengi kwa Mungu watang'aa kama jua. Haleluya! Kinachokufanya using'ae kama jua kwa sababu umekaa tu. Sasa ukikaa tu si mnaanza kusengenya. Yaani mkikaa tu hapa mnaanza kusengenya. Umemwona kiatu alichovaa? Kile kiatu kweli ni kizuri, lakini kimepinda. Umeona ile nani ya chini imekatika. Uliona pale alipotembea. Sasa nyinyi mnaweza mkafikiri story, kumbe adui ameanzisha injili yake. Kwa sababu hamtaki kufanya mnavyotakiwa kufanya, sasa anakuja sasa awafanyishe kazi zake. Hivi ulimuelewa pale alipotangaza? Mwenzangu ulimuelewa? Yaani mimi nilimcheki tu pale. Alafu yule mimi simuelewaji. Humuelewi yule, lakini hey, umemuona. Umemuona kile kilemba alichofunga. Kilemba hawafungagi vile, umeona kafungia, anatakiwa afungie hapa. Kusudi la Mungu hatulifanyi, tunafanya vitu vingine vya ajabu. Tunakaa tu tunadumaa, hatuendi. Mark time mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Yaani uko pale pale hujiulizi. Hivi kama unafuga vinguruwe alafu vimedumaa viendelee, unavichinja? Jamani, hauvichinji. Vikuku vinaweza vikala pumba zako, vinakula vyakula, unanunua chakula sijui 140,000, vinaendelea kula tu, viko pale pale. Chinja vyote. Mungu anakuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie Mungu amekuvumilia. Mungu anatupenda sana, ndio maana anatusemesha uamke uliyelala. Toka kwenye usingizi. Kwanza mdomo huo sio wa kwako. Sio wa kwako. Kuna wengine bubu, wewe unasema, unashindwaje kumwambia mtu Yesu anakupenda? Kwani wewe ulikwenda msalabani? Wewe ulienda msalabani? Wewe ulimfia mtu wewe? Amekwambia waambie, unashindwa kumwambia mtu? Bwana Yesu asifiwe. Kila aliyeokoka ni mpeleka habari. Umeshindwa kumwambia kwamba Yesu anakupenda. Na mtu akienda kwa Yesu hata magonjwa yanaondoka, si ndio? Mtu akienda kwa Yesu vitu vilivyomng'ang'ania vya asili vyote vinaondoka na kuwa huru. Sasa unawaachaje watu wamekaa kwenye mikatale, watu wanaitisha waganga, watu wanakwenda kwa waganga, hawaendi kwa Mungu, na wewe unajua hata kuambia kweli unashindwa. Ila badala yake mnakuwa mnapiga story nao. I say, ulienda kwa nani? Mtaalamu kasemaje? Wewe ulikuwa unauliza mtaalamu kasemaje? Mtaalamu kasema hivi na hivi na hivi. Hata kumwambia Yesu ndio mtaalamu kuliko wengine, umeshindwa kumwambia. Amka. Bwana Yesu asifiwe. Amka. Kuwa mwanafunzi wa Yesu sio lelema, ni gharama. Haleluya. Stefano alilipa gharama, ndio maana alisema wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Umeshindwa kuwaombea watu wanaoteseka, umekuwa ukiwalaumu. Unafikiri utaendelea? Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Mathayo sura ile ya 4 mstari wa 18 na 20. Mathayo sura ya 4 ule mstari wa 18 na 20.
Mathayo sura ya 4 mstari wa 18 na 20. Mathayo sura ya 4 mstari wa 18 na 20, neno linasema, naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe mbona ulipoitwa, mbona hujaviacha vile ulivyokuwa unavifanya? Mbona unaendelea kuvifanya kwa siri? Wale mara waliziacha nyavu zao. Unajua maana mara moja Walisikia wakaitika, wakaacha kabisa nyavu, wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu piga picha vile vitu vya siri. Piga picha vitu vya siri ambavyo vinatembea na vile ndio vinakula kidogo kidogo, ni kama nondo inakula kutu kidogo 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 kidogo, vinaharibu kiroho chako, vinaharibu tumaini lako la wokovu, vinaharibu kiu yako ya kuomba, vinaharibu kiu yako ya kusoma neno, vinaharibu kiu ya ibada hata ya katikati, vinaharibu mfumo mzima wa ibada ndani yako. Vitu vidogo vidogo vinakula kila kitu cha kimungu ndani ya mtu. Yesu alipowaita hawa waliitika mara, wakaacha nyavu zao wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Gharama ya kwanza ni kumsikia Yesu. Walilipa gharama kwa sababu ile sauti ya kuitwa, waliitwa wakiwa katikati ya makundi ya watu wengi, na makelele ya wavuvi yalikuwa yanapiga, kama mfano ukipiga picha ukienda pale feri, sehemu ya wavuvi kuna makelele mengi sana, lakini sauti, wengine sauti zilisikika ila hawakuzijali, lakini sauti zikapenya kwa wale watu, wakasikia katika miongoni mwa wavuvi, wakaacha vyombo vyao wakamfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Umezungukwa na nini? Umezungukwa na maisha magumu mpaka unashindwa kumtumikia Yesu. Umezungukwa na watu wanakusema mpaka unashindwa kusimama kuendelea. Umezungukwa na sauti ya nini inayokuweka chini? Lakini nataka uipe nafasi ya kwanza sauti ya Yesu Kristo juu ya maisha yako ili ubadilike. Na shetani unapokanyaga kwenye hii ardhi ajue kuna mtu yupo duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yake kuna mamlaka. Huyu mtu ni mtu aliyeitwa, huyu ni mtu anayejitambua, huyu ni mtu anayemtambua Mungu wake, ni mtu aliyeweka msimamo. Hata kama kuna matisho ya simba haogopi. Haleluya. Hata kama kuna matisho ya kuuawa hutaogopa, lakini hauna hiyo kitu. Ukisikia tu bunduki wanakoki, wewe utakimbia. Hapa mnaweza mkasema mkakimbia, wewe mkasema sisi mchungaji tu alitualika leo. Samahani sana, mchungaji tu alitualika, lakini sisi wenyewe jamani, msije mkatupiga sisi, tuliitwa tu na huyo mchungaji hapo mbele. Sijajua mnaelewa? Mnaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye situation ngumu inapotokea, wanasukumiana. Wanasema ni mchungaji tu alitualika leo. Sasa mimi niliwaalika kwa nini? Sio Mungu aliwaalika. Ili kukwepa kile kinachoendelea, kinachotaka kutokea, inabidi mzigo wote waurushe kwa mchungaji. Hawako tayari, hawajajikana maisha yao. Yesu hayupo ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ajue kwa nini yupo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unaabudu? Sikiliza, Yesu tunayemzungumza sio dhaifu. Miamba ilishindwa kumshikilia, si ndio? Miamba ilimwachia. Yesu alitoka. Walinzi waliokuwa wanalinda na bunduki na wenyewe waliyeyuka hawakuweza kushika bunduki tena, waliokuwa wanalinda kaburi ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alitoka kwenye ule mwamba na giza likatokea. Nataka nikwambie, nani anayefanana unaweza kumfananisha na Yesu? Kama Yesu umembeba na ana nguvu kiasi hicho, kwa nini haumthibitishi kwa watu? Kwa nini haumtambulishi? Kwa nini unaishi kinyonge? Kwa nini haujitambui mwenyewe? Kwa nini unaongea maneno yasiyoeleweka mwenyewe? Kwa nini unajisemesha ndani ya moyo wako vitu vya ajabu mwenyewe? Mpe Mungu nafasi ndani yako, ukijua umetoka hapo ulipo. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie kwamba hakuna aliye top kama Yesu. Alishinda kifo na mauti. Kama alishinda kifo na mauti na kweli yuko ndani yako, sijui Haleluya. Haleluya. Lipa gharama. Kaa, lipa gharama. Omba Mungu, kaa na Mungu. Tafuta muda wa kusoma neno, tafuta muda wa kuomba, tafuta muda wa kutumika. Tumika ili Mungu akuone. Tumika kwenye mazingira yote ambayo unapaswa kutumika. Kile unachotakiwa kukifanya, fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya, yaani fanya. Hapa tunashindana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama tuko kwenye mashindano, mkumbuke wote tuko kwenye mstari, sawa? Mimi niko kwenye mstari na nyinyi mko kwenye mstari. Kwa hiyo usifikiri nitakutanguliza, tangulia, tangulia. Nitakachokifanya hapa mimi nitakupita speed. Kule kuna taji. Sijui unanielewa? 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Mimi ninatarajia kupokea taji kule mbele, si ndio? Na wewe unatarajia kupokea nini? Sasa kama ukisuasua unafikiri mimi nitakuchukua alafu nikwambie tangulia, tangulia mpaka kule. Hapa tunashindana. Kama tutakuwa tunapiga moja, mimi tutakapoanza hatua za mbio, atakayefika kule ndio atakayefanyaje? Atakayechukua taji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hapa nawaelekeza, tunaelekezana ili kila mtu atie nguvu mpya, aamue, asimame, ajue kwamba hakuna kupokea bila kufanya kitu. Haleluya. Haleluya. Hivi unasema Mungu akubariki kwa lipi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki, umefanya nini? Maneno haya huwa yanatoka mpaka umefanya. Kweli sio kweli? Jamani, kweli sio kweli? Maneno haya ni hadimu sana. Ndio maana walipokuambia Mungu akubariki wakati hujafanya kitu, hakuna kilichotokea. Na ukifanya kitu na mtu akisema Mungu akubariki, maana yake kuna mlango unafunguka, vinakuja vitu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakuna kupokea mshahara usioufanyia kazi. Na ukionekana uko kwenye dirisha la wapokea mishahara, na wewe utashughulikiwa. Haleluya. Wanaopokea mshahara ni watu walioandikwa kazini. Kama hujaandikwa kazini, kaa nyumbani. Haleluya. Usiende kupanga foleni, maana utashughulikiwa. Lipa gharama za kujitoa. Kulipa gharama miongoni mwao, unamwona Ibrahim, Mungu anamsemesha, anasema utoke wewe katika nchi ya uliyoizoea uende mahali usipopajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Alilipa gharama. Huyo Mungu alimwambia toka wewe uende mahali usipopajua, uache ile na ndugu zako. Akawaacha watu waliozoea kukaa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alipowaacha aliinuka hakuinuka? Jamani, nauliza swali. Ibrahimu alipowaacha aliinuka hakuinuka? Akasema utakuwa, akaendelea kumtengeneza, akaendelea kumtengeneza, akaendelea kumtengeneza, kwa sababu Ibrahim alikuwa amebeba vitu vingi sana kulingana na watu waliokuwa wanakaa nao. Mungu aliendelea kumtengeneza, aliendelea kuingia naye agano, aliendelea kuingia naye agano, aliendelea kuingia naye agano. Unaona sasa katika uzao wa wakiwa wazee kabisa, Mungu anamwahidi vitu vya ajabu katika maisha yake. Na Mungu anasema kwamba wewe utakuwa baba wa mataifa. Hilo neno lilitokea kule, limetokea wapi? Sasa limetokea baada ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unafikiri utasikia kitu kiendelea kukaa na wale watu? Nyi pigeni story tu muone. Utakuta sasa unakaribia kuzeeka, bado mna story zile. Na kitu ambacho Mungu alitaka utekeleze au kionekane juu ya maisha yako hakijawahi kuonekana. Acha kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya vitu vya msingi. Nikwambie mtu wa Mungu, Mungu hapotezi muda. Nyinyi si woga mnaenda sasa, ngoja nipoteze poteze muda hapa. Yaani unaenda mahali unapoteza poteza. Semeni wenyewe, si mnaendaga kupoteza muda? Hivi hujui unafanya dhambi? Huo muda unaokwenda kupoteza mahali, kumbe ule muda ulipaswa uombe, huo muda ulipaswa usome, huo muda ulipaswa uwaombee wengine, huo muda ulipaswa uende ukafyeke kanisani, huo muda ulipaswa ukadeki kanisani, huo muda ulipaswa ufanye vitu vya kimsingi.
Muda. Umepoteza muda, alafu baadaye unaenda kuomba Mungu, unajua Mungu, naomba maisha yangu yabadilishe. Mungu, naomba maisha yangu uyabadilishe kwa kupoteza muda. Kumbe ulitakiwa kutubu, ila wewe unaenda kuomba. Ndio maisha ya Wakristo wengi. Yaani anaenda kuomba, kumbe alitakiwa kutubu. Anaenda kutubu, kumbe alitakiwa kuomba. Kwa nini? Kwa sababu amechanganyikiwa hapa katikati, haelewi. Na kuna vitu ambavyo amevizoea, kumbe vinamla, na umri unakwenda, jua likizama haurudi tena. Yaani maana yake umeongezeka umri na umesonga, unakwenda na mabadiliko ya kiroho hivyo hivyo yanakwenda. Sasa unaweza ukawa ni mtu mzima, lakini kiroho ni mtoto, unatambaa. Fikiri ni mtu mzima lakini unatambaa mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni mtu mzima, watu wakikuona ni mtu mzima kweli. Kwa heshima ya kawaida tu ya kimwili watu wanakuheshimu, lakini kumbe kiroho unatambaa. Walikuwa wanategemea unaweza kuwasaidia, kumbe huwezi kuwasaidia, huwezi kumsaidia mtu. Kwa nini? Kwa sababu tunafanya vitu ambavyo Mungu amevikataza. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kupoteza muda, maana unapopoteza muda unapoteza future yako yote. Haleluya. Haleluya. Hawa watu walioitwa na Yesu walikuwa kama mimi na wewe. Walikuwa pia wana familia zao kama mimi na wewe. Walikuwa na ndugu na jamaa kama mimi na wewe. Walikuwa wanatafuta pia pesa kwa ajili ya familia zao kama mimi na wewe. Kuna vitu ambavyo siku zinazokuja tutakuja kujuta kwamba tutagundua kwamba kumbe tulichokuwa tunafanya tulikuwa tunapoteza muda. Tulifikiri tunafanya kitu cha maana, kumbe kilikuwa sio kitu cha maana mbele za Mungu. Tunahitaji masikio ya rohoni yafunguke na macho ya rohoni yapate kuona kule ambako Mungu anataka twende. Bwana Yesu asifiwe. Kutokujua, kutokufahamu, kutokuona vitu vya msingi vilivyo sahihi, tunafanya vitu vya ovyo ovyo ambavyo havileti maana mbele za Mungu. Mungu atusaidie. Haleluya. Amua kubadilika kama wale walivyoamua kumsikiliza Mungu, kumfuata. Na utakapoamua kukaa pamoja na Mungu, nafikiri Mungu atasema na wewe. Atakubadilishia maisha yako wewe, sio nyinyi, wewe utakayeamua. Sababu Mungu atasema na wewe hatua hiyo, lakini atakutoa pale ulipo, atakwambia sogea tena mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utaendelea kukaa ovyo ovyo, hutasikia chochote. Na wengine wanasema mchungaji anaongea nini pale? Mimi naongea neno la Mungu. Wewe jaribu kuendelea hayo maisha uone. Mara nyingi vitu vingi vilivyotokea kwenye maisha yetu tumekuwa tukiwa tuna maumivu ndani ya mioyo. Lakini inawezekana ulipewa ishara ndani ila hukutaka kuitii ile ishara. Kumbe ni Mungu alikuwa anakukataza jambo usifanye, lakini ukalifanya. Leo linakuzalishia maumivu kwenye moyo wako. Lakini kama tutamsikiliza Mungu vile jinsi anavyotaka tumsikilize, nafikiri haya maumivu yasingekaa ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo hayo sehemu ya maumivu ambayo yamezaliwa ndani yetu yanakula kiroho chetu, kwa sababu unaweza kuamka asubuhi unalifikiri jambo moja mpaka jua linazama. Limekula muda wako, limekula uwezo wako, limekula nguvu zako, limekula kufikiri kwako, kuwaza kwako vizuri, limekula, yaani unajitia moyo tu, unajipiga piga, lakini umeumia. Mungu akakuponya kwa jina la Yesu, ili uchukue hatua sasa mpya, ukaamke, utoke kwenye huo usingizi, uanze kufanya vitu vya kimungu. Swala sio kwamba mtu akuone, swala Mungu ajue kwamba uko duniani, kwa sababu Mungu aweza kuwa na watu ambao hawana sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukishaona tu umeokoka, Mungu amekuhamisha kutoka mahali, kumbuka kuna majukumu napewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Rais hawezi akakuteua ukiwa nje ya mfumo, akakuingiza kwenye mfumo, alafu kwenye ule mfumo ukaishi, kwa sababu unatoka kwenye maisha fulani unaingia kwenye maisha fulani. Kwa hiyo kwenye maisha haya uliyohamia, hakikisha unawajibika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana utakapowajibika utatoka kwenye position hii utakwenda pale pengine, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Utendaji wa kazi wa sehemu mbalimbali, wa ngazi za watu mbalimbali, kwenye makampuni, kwenye mashirika, kwenye serikali, wanainukaje? Mtu hawezi akainuka ambaye yuko hopeless. Anainuka mtu ambaye yuko vizuri, wanaona kwamba huyu atatusaidia, si ndio? Mungu atakupandisha kwa sababu anaona unafanya vile jinsi anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukitaka mabadiliko tu ya maisha yako, ni wewe tu kuamua, uwe serious na wokovu, uwe serious na Mungu. Maokovu yako mengi, maokovu yako mengi, ila kuna wokovu ambao Yesu Kristo alikufia msalabani. Mimi ndio huo nauzungumza. Maokovu yako mengi, watu wanaweza kusema wameokoka lakini wana mambo yao, lakini mimi nazungumza wokovu wa msalabani. Yesu alimwaga damu kwa ajili yako, na Yesu anataka ahakikishe anakubadilishia maisha ya kwako. Kwanza ubadilike kiroho, pili atakubadilishia na kimwili, kwa sababu ukibadilika kiroho utasikia na utatenda kama Mungu anavyo. Usipobadilika kiroho, wewe huwezi kubadilika kimwili, kwa sababu kwanza utakuwa mbishi katika ulimwengu wa roho, alafu utakuwa mbishi pia kwenye mwili, kwa maana kwamba hutafanya chochote cha Mungu. Kama utafanya eti utafanya kwa sababu mchungaji tu alitangaza hivi. Nani ambaye anaamua mwenyewe kuja aamue mwenyewe aje, aamue kudeki, aamue kufagia, aamue mwenyewe kutoka kuja, aanze kufyeka mwenyewe, aamue mwenyewe kufanya jambo fulani bila kulazimishwa na mtu yeyote? Mungu anamtaka mtu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri, kwa sababu ukienda polisi, mfano umeitwa polisi, ukifika pale polisi wanakuambia kaa, unakaa, ila wewe ulikuwa hutaki kukaa, si unakaa kwa lazima. Unataka kukaa, simama. Unasimama tena haraka haraka tena huko unatetemeka. Maana yake wewe unalazimishwa. Lakini kama ungefanya kwa hiari, kwenye Mungu anataka yani uamue kwamba yani unamtumikia Mungu unajisikia vizuri. Unajisikia vizuri. Yaani unajisikia vizuri mpaka nyimbo zinaanza kushuka, nyimbo mpya. Unasikia kuna nyimbo zina, yaani unasikia umezama, yaani hutaki hata mtu akusemeshe. Yaani unasikia nyimbo mpya zinabubujika ndani yako, yaani hutaki mtu akuongeleshe. Shughuli inaendelea lakini na nyimbo mpya zinashuka. Mungu yuko pamoja na wewe. Yaani unajikuta ukija ukizinduka unasema, nilikuwa wapi? Kwa nini nimetoka huko? Ulitamani ukae kule kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, amua Mungu afanye kama anavyotaka juu ya maisha yako. Haleluya. Haleluya. Nimezungumza nikasema kwamba hawa watu ambao waliamua kumtumikia Mungu, ambao waliamua kuitika ule wito ambao Mungu aliwaita, walikuwa watu kama sisi na walikuwa na mazingira mbalimbali kama sisi, lakini waliamua kutoka kati ya hao watu. Walipoamua kutoka kati ya hao watu, wakamfuata Yesu. Kule mbele kulitokea changamoto kwa Petro, akarudi kuvua, lakini Mungu alimtokea tena akamrudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo Petro tunaona alifanya mambo makubwa, na wengine ambao walikata tamaa, lakini Yesu tena alirudi akawainua tena, wakaendelea kumtumikia Mungu. Wewe uliyekuwa umevunjika moyo, inuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyekuwa umevunjika moyo, inuka kwenye utumishi wako, kwenye mahali ambapo Mungu alikuwa amekuweka, kazi ambayo ulikuwa unaifanya, fanya kwa nguvu tena mpya, bila kumwangalia jirani yako anasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu swala hilo linakuhusu wewe mwenyewe. Haleluya. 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 Hebu tusimame kama umenielewa. Simama. Imba wimbo kwa kumaanisha. Nataka tuimbe, nimetumia vitabu viwili, mistari michache tu. Nataka uimbe kwa kumaanisha. Kama una hakika kwenda Mungu amekuita. Kuna watu wengine hawajaokoka na wengine mnawajua walikuwa marafiki zako wamekufa. Mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja, alikuwa rafiki yangu sana, waga namkumbuka, lakini ile ilinikumbusha tulikuwa tumepanga kwenda Japan. Yule rafiki yangu ndo alikuwa ametoka kumaliza form 6, anaitwa China. Tumepanga leo, kesho tukutane saa 2, lakini Rafiki yangu hakuamka. Maana yake tumeachana saa 5 usiku. Usiku sijui kilichotokea, jamaa kawa ameondoka. Nilishuhudia jamaa kwa mazingira yale, sikuamini, ila nikawa napiga hesabu kama ingekuwa mimi ningekuwa wapi. Lakini Mungu akanisemesha, nafikiri kwamba alikuwa na mpango pia na mimi, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa bado siko serious sana na Mungu, sikuokoka vizuri. Lakini sasa niliposimama vizuri, nimekuwa nikijiuliza maswali, ile kumbukumbu ikija. Na wewe hebu angalia maisha yako, umeokoka, angalia kuna watu wangapi wamepita. Kama wewe ungepita ungekuwa wapi? Hebu rudi sasa, jiconnect na Mungu. Biblia yangu inasema katika kitabu cha Kumbukumbu sura 28 ule mstari wa kwanza, anazungumza kuanzia pale juu mpaka kule chini, anasema kama mkubali na kutii mtakula mema ya nchi. Lakini anasema kwamba ikiwa utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako akuagizayo hivi leo, ndipo Bwana atakapoamuru baraka zije unazozitaka, yani zinatakiwa zije. Kanuni yetu sasa, baadaye ya kuja sisi tumezibadilisha, tunafanya tunavyotaka, ndio maana Mungu haonekani. Mara nyingi aidha aonekane, inaonekana kama umejitahidi sana wewe, lakini sio Mungu. Lakini tumrudishe Mungu katika maisha yetu. Haleluya. Kama tutamrudisha Mungu katika maisha yetu, naamini hatutapitia, hatutachoka. Hautachoka sana. Inawezekana pengine tunakunjika sura, tunakunjika kwa sababu tu ya mambo fulani fulani, lakini kama tutampa Mungu ruhusa afanye anavyotaka juu ya maisha yako, kutakuwa kuna hadithi kule mtaani. Asante Yesu. Nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, nitasema ndio.
Nitasema ndio.
Oh, nitasema ndio.
Nitasema ndio.
Ndio Bwana.
Ndio Bwana.
Oh,
Ndio Bwana.
oh.
Nitasema ndio.
Nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, nitasema ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Hebu fikiri mara Baba, Ee Mungu Baba, neno lako ni kweli, neno lako ni kweli, Wewe Bwana, wewe Bwana ulikaa kikao.
Neno lako ni kweli.